Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Leo hii tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, leo ndio tarehe ya mwisho kwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika, kwa maana ya kwamba ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa mashindano 2024 na 25. Leo tarehe 30 mwezi wa 9 ndo tarehe ya mwisho. Ifikapo majira ya saa 5 na dakika 59 vilabu vyote vinatakiwa viwe vimewakilisha ama vimepeleka majina ya wachezaji wao ambao watashiriki katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka, Simba Sports Club walikuwa wameshakwisha kumsajili mchezaji ambaye walikuwa wakimwinda kwa muda mrefu. Mchezaji huyo ambaye alienda Ulaya kufanya majaribio katika timu kadhaa, na mara baada ya mchezaji huyo kufeli majaribio hayo, Simba walirudi mezani na kuweza kumpa donge nono mchezaji huyo na hivyo kusaini mkataba wa kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi. Sasa ifikapo saa 5 leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa majina ya Elie Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji ambao wenyewe wana Simba hupenda kumuita striker wa ubaya ubwela. Leo wanakwenda kumtambulisha. Hii ni mara baada ya CAF kudai majina ya wachezaji wote ambao wanashiriki katika michuano inayosimamiwa na CAF. Mara baada ya Simba kumtambulisha Elie Mpanzu, majina yote yatakuwa yamekamilika ya wachezaji wote wa Simba ambayo yanatakiwa yatumwe CAF ili kuweza kufuata taratibu zote za CAF ili wawe katika nafasi nzuri ya kuendelea kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa Simba kumtambulisha mchezaji huyu wa ubaya ubwela ambaye anaonekana kuwa ni tishio kweli kweli kama akiungana na wachezaji wa Simba ambao mpaka hivi sasa wanafanya vizuri? E bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kwa Elie Mpanzu kuungana na wachezaji wa Simba ili kuendeleza kile ambacho wana Simba wanadai ni ubaya ubwela katika msimu wa mashindano wa mwaka 2024 na 25. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kwa Elie Mpanzu kujiunga na chama la wana Simba, au unaweza kuwaita wana Lunyas katika mitaa ya Msimbazi. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.